Hii ndio Simba tunayoshangilia sisi. Uwanjani wawepo mashabiki, wasiwepo mashabiki, pira biriani, sambusa, sambusa minyamanyama ndio hii. Nimetazama mwanzo mwisho. Na uzungumzia kwamba hivi sisi Simba wachezaji wetu tumesajili, tumejipanga. Umeelewa? Ukisikia pira biriani ndio hili. Sambusa, minyamanyama, mitobo, minini. Wawepo washabiki uwanjani, wasiwepo. Mpira cheza na Simba ndio anacheza ndio huo. Yanga naambia hivi, tukicheza nao sisi wajiandae 4GB. 4GB tuna, yaani wale kifurushi cha wiki tunawasamehe. Tunawapa hivi 4G. Tukikutana nao kifurushi cha wiki tunawasamehe, tunawapa 4G. Hii Simba 4G. Umeona hapo ndani wale kafu wametuletea makando kando. Lakini umeona mpira pale ndani wachezaji walivyocheza. Ile ndio Simba sasa. Sio wanasema hivi washabiki wasiwepo, wajue viko wakiwepo mashabiki ndio Simba inashinda. Lakini Simba inashinda hata kusipokuwa na mashabiki. Simba sisi tumesajili, tumejipanga, hii ndio Simba.
Mimi nilikuwa pale kwenye baa mpya wanaita Mianzini, ambaye baa ya Simba. Tumekuja wana Simba wote kusapoti timu yetu, japokuwa hatujaingia uwanjani, lakini wachezaji wanajua timu nzima, benchi la ufundi, kocha, mpaka wachezaji wanajua kwamba kuna mashabiki nje wanasubiri matokeo ya hapa ambayo ya kutufuzu sisi kuingia robo finali kupata pointi 3.
Mchezo ulionaje kwanza?
Mchezo ni mzuri sana, mchezo ni mzuri, niwapongeza wachezaji na benchi la ufundi kwamba wamejituma, wamejua kwamba wako nyumbani wanapata matokeo matatu. Mimi niwaambie kitu kimoja, Simba hii Mungu tumemkangia mayai na kuku. Kwa hiyo wapinzani hao utopolo, kila ukiombea baya Mwenyezi Mungu anatia X, anawapa Simba tiki. Kwa hiyo watajisumbua sana. Walitegemea kwamba sisi tuingie uwanjani Simba itafungwa. Simba hii inacheza na mashabiki, haichezi na mashabiki, inapata matokeo. Ukweli ndio huo. Na naambiaje, usizuie maji kwa nyavu. Yaani maji usiyazuie kwa nyavu, utapotea. Na maanisha kwamba Yanga kila kinachoomba kwa Simba yani kibomoke wao hawakipati kitu kama hicho.
Kwani wameombea vibaya kwenye mechi?
Wameombea vibaya, wametoa sana kwenye mitandao humu kwamba nyinyi mnashinda na mashabiki. Leo hii mashabiki hamna, mnafungwa. Hii timu ndio ya mwisho kwenye kundi letu. Tuna goli 5, tuna pointi 10. Vita inakaa hapa, mtu yote akija hapa. Sio finali, tunachukua kombe. Sasa hivi Tanzania viongozi wote wa nchi wanajua kwamba Simba ndio inawakilisha nchi. Ana Tanzania wala nini, sisi ndio Simba tunawakilisha nchi kitaifa. Nchi za nje sio kwamba inapigwa sio tunaenda bendera ya Simba, tunaenda bendera ya Tanzania na wimbo wa taifa unapigwa huko. Sio, umeelewa babu? Hatupoi, hatuzidishi wala hatukwami.